Ishe kwenye safari ya dakika chache sana, na unaweza ukajiuliza mbona leo T.R.Msigwa anazungumza muda huu. Tumepata fursa ya kuzungumza muda huu, nikaona ni vyema nitumie fursa hiyo ili kuyazungumza haya machache sana ambayo ningependa kuyazungumza leo. Mkononi mwangu nina karatasi hizi ambavyo ni vyeti vya hospitali, tena hospitali ambazo ni kubwa sana katika taifa letu. Na wakati natoka asubuhi nikakutana na rafiki yangu ambao ni jirani yangu, amekuja kunisalimia, akaniona na makaratasi haya, akaomba yaone, akasoma, akashtuka sana. Nikajiuliza kwa nini jirani ameshtuka. Akanisihi anipe lifti, nikamkatalia, nikamwambia bwana wewe nenda, mimi nitakwenda kwa usafiri ambao nimeuzoea na amini tutafika salama huko tunapokwenda. Si ningependa kuyasema sana na yale ambayo mimi na jirani yangu tumeongea naye asubuhi wakati nikiwa nipo sehemu ninayoishi. Mazungumzo yangu yana sehemu mbili. Haya makaratasi yalikuwa na kila sababu ya kuoneshwa, lakini nilikosa ridhaa ya mwenye makaratasi haya, na huwa sifanyi kitu bila ridhaa ya mtu husika. Ila kuna cha kujifunza. Kunachozungumza hapa ni cha kujifunza, na ifikie wakati tutafute mwelekeo mwingine kama taifa, na inawezekana isiwe Tanzania, inawezekana ikawa Rwanda, inawezekana ikawa Burundi, inawezekana ikawa Kongo, inawezekana ikawa taifa lingine lolote, lakini dhamira nchi za Afrika zinatakiwa zichukue mwelekeo mwingine ili tuweze kuondokana na changamoto ambazo kila mmoja anasema kadri anavyoweza. Lakini nilimkumbuka kijana wa hayati alikuwa mzee wake aliwahi kuwa kiongozi katika taifa hili. Ni mtu anapenda sana masihara na ni anapenda sana watu wacheke wafurahi, lakini aliongea neno ambalo lina maana kidogo. Alisema, na nukuu, utapata tabu sana ukinichunguza nimefanya kitu gani cha maana kwenye taifa hili. Utapata tabu sana kujua. Na yuko pale kwa sababu ya kofia ya baba yake na mama yake, wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo yeye yuko pale kwa heshima hiyo. Nilichokiona kwa jirani yangu, yuko pale kwa heshima ya shahada yake na gari zuri anayotembelea, lakini huenda hayuko pale kwa tija au kwa kazi nzuri.